Dira ya Hope TV, tukujuze tuliokuandalia kuhusiana na yaliyojiri nchini, ukiwa nami Dolly Mirigi Mbuvi. Inspekta mteule wa polisi hii leo amejiwasilisha mbele ya kamati ya Bunge la Taifa kuhusu utawala wa mambo ya ndani na kamati ya Seneti kuhusu usalama wa kitaifa, ulinzi na mambo ya kigeni katika majengo ya Bunge ili kufanya usaili baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto kumrithi Hilary Mutyambai. Ikiwa ataidhinishwa, Koome ameahidi kupambana na swala la unywaji pombe miongoni mwa vijana humu nchini, hali kadhalika uraibu wa mihadarati ili kuokoa kizazi cha kesho. Aidha, amesema kuwa atasimamia kidete kuangamiza biashara ya utengenezaji na usambazaji pesa bandia wash wash, kero ambalo limekithiri katika miji mbalimbali ya taifa hili. Akiwa mbele ya kamati hizo mbili, Koome amefichua ana ukwasi wa takriban shilingi milioni 89.9 zinazojumuisha ploti mbili za ardhi eneo la Kitengela, ekari 37 za shamba mashambani kwake, treka mbili pamoja na akiba katika shirika la uwekaji akiba.
Corruption. This is a matter which has been in the public domain for many years. And a chair, co-chair members, we are now at a point where we need to stamp authority. Things cannot continue as issue. At this level, I think we have seen it all. But there is a country for the generation to come. We are going to leave this country to future generation, to our children. We have reached a point where there has to be a conversation. We are serving the same member of the public. There's not one member of the public for ODPP, for DPP, and another member of the public for the DCI or IG. It's the same member of the public. And at the end of the day, what we want is delivering service to Mwananchi. We must work together.
Na mtazamaji, ni habari njema kwa wasafiri na wafanyabiashara baada ya marubani wa shirika la ndege la Kenya Airways kusitisha mgomo wao baada ya kuamrishwa na mahakama kurejea kazini kuanzia Jumatano Novemba 9. Mgomo huo ambao ulianza Jumamosi uliingia siku ya nne Jumanne hii, na kama mwanahabari wetu Alice Diana anavyotuarifu, marubani hao watarejea kazini bila masharti, huku mahakama ikiiambia usimamizi wa KQ kutowaadhibu.
Ni afueni kwa wasafiri na wafanyabiashara ambao walikuwa wamekwama katika mahoteli baada ya mahakama siku ya Jumanne kuamuru marubani wa shirika la ndege la Kenya Airways waliokuwa wamegoma kuanza kazi Jumatano ya Novemba 9. Mgomo huo wa marubani ambao umekuwepo tangu siku ya Jumamosi uliathiri usafiri na biashara huku kampuni ya Kenya Airways ikikadiria hasara kubwa. Marubani hao walisusia kazi zao wakilalamikia kutowajibikiwa kwa maslahi yao na hata kusababisha hasara ya usafirishaji maua na matunda. Akitoa uamuzi wake, jaji wa mahakama ya Leba Anne Mwaure aliwaamuru marubani hao kufika kazini hapo kesho ifikiapo saa 12 asubuhi bila masharti yoyote.
The respondent members, and especially the Kenya Airways pilots, to resume their duties as pilots by 6 a.m. on 9th November 2022 unconditionally.
Jaji Mwaure hata hivyo aliamuru usimamizi wa KQ kutochukua hatua zozote za kinidhamu dhidi ya wafanyikazi hao.
The applicants KQ to allow the pilots to perform their duties without harassing them or intimidating them, and especially by not taking any disciplinary action against any of them pending the hearing and determination of this suit. 3, the respondents are given until Friday, 11th November 2022 to file their reply to the applications dated 28th November 2022 and application dated 6th November 2022 and serve the applicants accordingly.
Uamuzi huo wa mahakama ulijiri baada ya masaa kadhaa ya majadiliano kati ya shirika la Kenya Airways na marubani hao kukosa kuzaa matunda. Jaji Mwaure alikuwa amewaagiza marubani kupitia muungano wao Kalpa pamoja na KQ kufanya mkutano kabla ya kutoa mwelekeo katika ombi lililowataka maafisa wa Kalpa kupatikana na hatia kwa madai ya kupuuza agizo la mahakama lililowataka kusimamisha mgomo na kurejea kazini mara moja.
This court issued an order yesterday around 3 p.m. summoning the officials of the respondents to appear in court and explain why they should not be punished for disobeying the court order. It is gratifying that they all made time to come to court promptly, and that is a good sign of individuals who appear now desirous to comply with court order.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Alice Diana.
Shukran sana Diana kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba waziri wa elimu Ezekiel Machogu amekanusha madai kuwa serikali itasitisha kufadhili vyuo vikuu vya umma. Machogu Jumamosi alisema vyuo vikuu vya umma nchini vinapaswa kufikiria jinsi ya kupata mapato yao, kwani serikali itaacha kufadhili hivi karibuni. Hata hivyo, Machogu anasema kuwa vyombo vya habari vilimnukuu vibaya. Kumekuwa na lalama chungu nzima kutoka kwa wahadhiri, wafanyikazi wa vyuo vikuu na wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na washikadau mbalimbali waliomkashifu Waziri Machogu na kumtaka afafanue maana ya matamshi yake. Hii hapa taarifa hiyo. Siku chache tu baada ya kukashifiwa vikali kufuatia matamshi yake kuhusu serikali kutozipa pesa vyuo vikuu vya umma, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amefafanua matamshi yake hayo na kusema kuwa serikali itaendelea kuzipa usaidizi wa kifedha vyuo hivyo. Machogu amezungumza mjini Kiambu alikokana madai serikali haitozipa fedha vyuo vikuu. Kulingana naye, hakuna aliyesema serikali itasitisha ufadhili wa vituo hivyo vya elimu ya juu, tofauti na aliyosema wikendi ya jana.
Our universities relax, get assured that government will continue the way it has been doing over the years to fund our universities, but we are also asking, and this is what we agreed when I was in Dedan Kimathi University, that if there are other ways that we can also be able to generate income for our universities, why not?
Kumekuwa na lalama tele kutoka kwa washikadau mbalimbali kutokana na matamshi yake Machogu. Muungano wa walimu wa elimu maalum KUSNET kupitia katibu mkuu wake wa kitaifa James Torome umemkosoa na kusema kusitisha ufadhili wa vyuo vikuu vya umma sio haki.
So for him now to withdraw that little funding, it means majority of the learners from the poor background are going to drop out of the school. So we are advising him, let him call all the education sector and discuss that matter so that we see how we are going to make the education sector to run smoothly.
Muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU Jumatatu ulitaka Wizara ya Elimu kutatua tatizo la ufadhili linalokumba vyuo vikuu vya umma. Katibu mkuu wa UASU Constantine Wasonga alimtaka waziri wa elimu Machogu kufafanua msimamo wake kuhusiana na msimamo wa serikali wa kutatua mzozo wa kifedha wa chuo kikuu cha umma. Viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma Jumatatu pia walimtaka waziri Machogu kubatilisha matamshi yake kuhusu ufadhili wa vyuo vikuu.
Why are Kenyans wasting taxpayers' money on this presidential working party on education reforms when the Ministry of Education has taken a position that they will no longer fund universities? Then why should we pay taxes? By definition, public universities means they are government owned. The government should fund them through taxpayers' money.
Hata hivyo, waziri wa elimu Machogu amesema tayari serikali imetenga bilioni 50 kwa ajili ya elimu ya chuo kikuu na bilioni 15.8 kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu, huku akisema kwamba serikali imejitolea kusaidia vyuo vya kiufundi TVET na sekta ndogo ya chuo kikuu kwa njia zote zinazohitajika. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.
Tukiachana na hayo mtazamaji, ni kwamba waziri wa afya Susan Wafula amezuru kituo kikuu cha halmashauri ya dawa nchini KEMSA eneo la Embakasi jijini Nairobi kwa minajili ya kukagua jinsi kazi inavyofanyika. Waziri Wafula aliyeapishwa Oktoba tarehe 27 ameelezea kuwa yuko tayari kufanya kazi na washikadau mbalimbali katika sekta ya afya ili kutimiza azma ya afya kwa ubora kwa wananchi wote. Waziri pia alisisitiza haja ya kuwepo pia kuweka kipaumbele maslahi ya wafanyikazi katika sekta ya afya, kwani ni mojawapo ya haki zao.
So my tour here today was to see how things are sitting back here and what are the things that we need to do in terms of improving our efficiencies to ensure that then KEMSA plays its part in our delivering of UHC to Kenyans. We have had quite very informative discussions with the CEO, Board of Directors, and we have agreed on a number of things that we need to do in terms of the bare minimums that we must achieve if we are to contribute positively towards universal healthcare. And one of the things that we have agreed with the Board of Directors and the CEO is improvement on operational efficiency, that we are able to increase our order fill rate from the current 56%, and we have a target to take it to at least 80, and we are hoping to achieve that in the next few months. The other thing that we have discussed, which the management is going to work towards through the board, is to ensure that we bring down the cost of HPTs.
Na mbunge wa Fafi Salah Yakub amejitokeza hadharani akielezea kuwa kuna mipango ya wabunge wa chama tawala cha UDA kubadilisha katiba ili kuwezesha rais kuongoza zaidi ya mihula miwili. Swala hili limezua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya, huku wengi wakiuliza mbona pendekezo hili linapendekezwa wakati kama huu ambapo hali ya uchumi imezorota na Wakenya wengi wanalia njaa kutokana na athari ya ukame. Chama cha UDA hata hivyo kimejitenga na matamshi ya Salah Yakub kikisema kuwa chama hicho ni sehemu ya mijadala kuhusu mihula ya rais, bali linajikaza kutekeleza manifesto walioahidi Wakenya. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani na taarifa kamili.
Mimi na wabunge wenzangu tuko na mjadala inaendelea saa hizi, na mjadala yenyewe na tunataka kuambia Wakenya ya kwamba mambo ya two terms haiwezi kututosha sisi. Tunataka mjadala yenyewe ikue ya umri, mtu akifikisha 75 ndio aweze contest.
Ni matamshi haya ya mbunge wa Fafi Salah Yakub ambayo yamezua mjadala mkali kati ya Wakenya. Yakub amejitokeza hadharani akieleza kuwa kuna mipango ya wabunge wa chama tawala cha UDA kubadilisha katiba ili kuwezesha rais kuongoza zaidi ya mihula miwili mpaka afikiapo miaka 75. Ikiwa hii itafaulu, basi ina maana kuwa Rais William Ruto ataongoza Kenya kwa miaka 20. Kulingana na wakili wa masuala ya katiba George Ogubi, swala hili ni nzito sana na haliwezi kubaliwa na Wakenya.
One, I would look at it as a diversion. The president perhaps, or the Kenya Kwanza legislators are maybe using this as a diversion, having realized that they might not deliver on most of the promises that they promised Kenyans during the campaigns and even under their manifesto. It is a drawback from where I sit and from the constitutional gains that this country has made from time to time. You have to note that it is only Kenya and Tanzania within this region that we hold regular elections where the presidential age limit is capped.
Kenya mitandaoni wanashangaa ni kwa nini pendekezo hili linapendekezwa wakati kama huu ambapo hali ya uchumi imezorota na kuacha wengi wakihangaika njaa kutokana na athari ya ukame.
Whether Kenyans will agree to such kind of amendments, again, it's a question of time. But I think the reaction has already been put outside there, and Kenyans have come vehemently to oppose such kind of changes to the constitution. And for me, very interesting, I believe this regime of Kenya Kwanza will find it very difficult to make any amendments to the constitution.
Kwa pendekezo kama hilo kufaulu, ama anavyotaka mbunge Yakub, mfadhili atalazimika kukusanya thuluthi mbili ya wingi ya wabunge katika mabunge yote mawili ya seneti na bunge la kitaifa, na pia kuungwa mkono na Wakenya wengi katika kura ya maoni.
Whether the lawmaker from Fafi was speaking on his own personal terms or on behalf of somebody, it's a question of time and see what the future will bring.
Hata hivyo, chama cha UDA kupitia taarifa kimejitenga na matamshi ya Salah Yakub na kusema hakijahusika na mjadala kuhusu mihula ya urais, bali kinajikaza kutekeleza manifesto walioahidi Wakenya wakati wa kampeni. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.
Shukran sana Kimani. Mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa alifika mbele ya maafisa upelelezi wa EACC kuhojiwa kuhusu malipo ya shilingi bilioni 18 kwa njia ya kusambaza umeme huko Turkana wakati alipokuwa mkuu wa shirika la KETRACO. Gavana huyo kwa muda mrefu Jumatatu alijibu maswali kuhusu kandarasi ambayo ilisababisha mlipa ushuru kulipa zaidi ya bilioni 18 kutokana na kucheleweshwa kwa ujenzi wa njia ya kusambaza umeme inayozalishwa kupitia ziwa Turkana. Hata hivyo, Barasa alitetea jukumu lake katika kandarasi hiyo. Gavana huyo hii leo Jumanne alijiwasilisha mbele ya EACC kwa siku ya pili ili kuendeleza uchunguzi dhidi yake.
Despite the hard terrain of 435 kilometers, we delivered the project in a record time. During project implementation, definitely you may have challenges because we had a contractor from Spain who was terminated because of bankruptcy. And I'm very proud as a Kenyan that we did the right thing to terminate a contractor who's bankrupt, and then we got a contractor who delivered the project on time, that is in 7 months. So as I stand here, I'm a very proud Kenyan that I managed to deliver a project that seemed impossible in a record 7 months. That is on 30th of August, 2018. As we speak right now, we are now getting electricity from wind, from Lake Turkana, because of the transmission line, which I was the key person implementing the line. So the issues I've come to confirm here is I believe in accountability as a public officer, and I will always even come anytime I'm required. Right now, I'm a governor. Anytime I'm required by any office to clarify on issues, I'll always honor that invitation.
Na mahakama ya kupambana na ufisadi imemfunga aliyekuwa mwakilishi wadi wa Kiamwangi Gatundu Kusini miaka 4 gerezani au kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kugushi cheti cha kidato cha 4 ili kupata shahada ya chuo kikuu. Robert Kibe Githongo alishtakiwa kwa kugushi cheti cha KCSE akidai kuwa ni cheti halisi kilichotolewa na Baraza la Kitaifa la Mitihani. Alishtakiwa kwamba mnamo tarehe 29 Disemba mwaka 2014 katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Teknolojia cha Jomo Kenyatta JKUAT alitamka hati ya uongo ambaye ni cheti cha Kenya cha elimu ya sekondari kwa chuo kikuu akidai kuwa ni cheti halisi kilichotolewa na KNEC. Na kama njia ya kuwapa wanafunzi ujuzi wa kujilinda dhidi ya hatari mbalimbali shuleni moja katika kaunti ndogo ya Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua imekumbatia mafunzo ya taekwondo. Kulingana na mkufunzi wa shule hiyo Stephen Wang'ombe, taekwondo ni mchezo unaojitayarisha mtu kwa ajili ya kujilinda na hasa dhidi ya dhuluma za kijinsia kwa wasichana. Akizungumza katika shule ya upili ya Rigathi, alisema kwamba itakuwa vyema ikiwa mchezo huu utajumuishwa pamoja na michezo mingine.
2, 3. Na train kwa shule kwa sababu naona inakuwa mzuri kurudisha wanafunzi chini wasio violence katika shule na pia kufikiria kwa haraka. Sasa ombi langu ni kwa serikali introduce hii kitu kwa mashule na pia iandike walimu wengine, macoach, ma instructor wa kutrain hii mchezo wa taekwondo, kwa sababu kwa shule naona kuna wanafunzi wengi talented, lakini Hakuna macoaches.
Ningependekeza ya kwamba iwapo Wizara ya Elimu ingechukua mchezo huu na kuweka katika ratiba ya michezo ambayo inachezwa katika shule za upili, litakuwa ni jambo nzuri sana, kwa sababu tutapata wanafunzi wetu wakiweza kujikuza na vipawa vyao hapa shule za upili, na hata wakitoka kule nje, mchezo huu utakuwa umenawiri zaidi hata katika ngazi za kitaifa na kimataifa.
Huu mchezo unatusaidia sisi kama wasichana katika defense, sana sana defense against rape, kwa sababu ukiwa kama msichana unaenda ukishtuka, kwa hujui nani anaweza akatokea na akakubaka. So inakusaidia kwa self defense na unaweza kupigana na mtu yeyote, lakini si kuumiza, kujikinga kutokana na kuumizwa ama kubakwa.
Na mkunradhi mtazamaji, naarifiwa kwamba shule hiyo ya upili ni ya Irigithathi iliyoko kaunti ya Nyandarua. Na mtazamaji, hapo ndipo tunafika mwisho kwa taarifa zetu. Mwenzangu Grace Wangui atakuwa hapa mida ya saa 3 kamili na taarifa hizi na zingine, kwa hivyo usikose kujiunga naye. Na kutakia usiku mwema mpenzi mtazamaji, siku zote niite Dolly Mwirigi Mbuvi.